Shalom, shalom, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki uliyekuja, unayenitazama na unayenisikia. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ninakukaribisha tukajifunze. Hii ni kwa vijana wa kike na wa kiume, kwa wababa, kwa watu wote ambaye wanatamani kufika hatua ya juu, kuwa watu wakuu, kuwa watu wa ambao hawatasahaulika kirahisi. Ninataka nikufundishe baadhi ya vitu ama nikushirikishe baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa ni vya baraka na vinaweza vikakusaidia pia. Nataka nikufundishe maono hayazuiliwi na mazingira. Mtu mwenye maono ama mwenye picha fulani ya maisha hazuiliwi na mazingira. Kwa sababu gani? Maono ama picha iko ndani ya mtu, haitakiwi kuzuiliwa. Wewe ukitaka kuwa mtu wa kutimiza malengo yako na kutimiza ndoto zako, watu wanapoanza mwaka wanaandika maono kwenye notebook, wanajaza, lakini kuanza anaangalia mazingira. Unaweza ukaenda kanisani ukaambiwa huu ni mwaka wa kuinuka, umeambiwa mwaka wa kuinuka, lakini katika kuinuka unakutana na mazingira pale. Mtu mwenye maono hatakiwi kuzuiliwa na mazingira. Kwa mfano, mwenye kampuni ya Sanfilm angeangalia mazingira leo asingekuwepo kwa kufanya hii kazi, wala asingesikika, maana alikutana na vipingamizi vingi. Aliambiwa wewe hutaweza, mbona wapo waliofanya na hawajaonekana, wewe utaonekanaje? Ila kwa sababu picha na maono yalikuwepo ndani yake, hakuangalia mazingira. Kijana, jambo lolote ukiliendea, jambo lolote unaloliona, ulilo na picha nalo, komaa, zingatia hilo hilo, ishi hilo hilo, usiangalie mazingira ya kukatishwa tamaa. Na kama wewe umeona, kuna haja gani ya kusikiliza ushauri kwa mtu mwingine? Kuna haja gani ya kufananisha mtu mwingine alioshindwa? Kwa hiyo mtu mwenye maono hazuiliwi na mazingira. Mimi nikishajua ni mtu mkuu, hata kama hapa katikati nitakutana na vitu vya kunikatisha tamaa, maadamu ninajua mimi ni mtu mkuu, sintakwamishwa na mazingira. Kama ninataka kumtumikia Mungu kwa viwango vingine, hata kama wakijitokeza watu wa kuharibu na kunizuilia, kwa sababu nina maono, nina picha ndani yangu, nitakazana wala sintazuiliwa na mazingira. Nikishajua mimi ni tajiri, hata kama nikilala njaa leo, haimaanishi picha ya utajiri ama maono ya utajiri yatafutika ndani yangu. Kwa hiyo mtu mwenye maono hazuiliwi. Tukimwangalia Yusufu, hakuzuiliwa na mke wa Potifa, hakuzuiliwa kwa sababu yeye alikuwa na maono ya kuwa mtu mkuu. Hakuzuiliwa na mazingira ya yeye kukaa gerezani. Ndio maana watu wengine pasipo kujua wanaambia Mungu, nifanye kama ulivyomfanya Yusufu. Wewe ukipewa jaribu kama la Yusufu utashinda wewe? Wewe unajua Yusufu, kama tu sasa hivi watu wakivaa nguo fupi tuambie wakae kule nyuma. Je, ukakae na mke wa Potifa akiwa uchi, hilo jaribu utalikimbia? Halafu nataka uwe kama Yusufu. Kwa hiyo ukipewa maono, kuna uwezo wa Mungu, kuna neema ya Mungu itakaye kubeba, itakaye kufanya ili kusudi usiharibu picha yako iliyoko ndani. Haleluya, haleluya.
Mtu mwenye maono hazuiliwi na mazingira. Ninakushauri kijana, ukiwa una maono ya kuwa mtu fulani, usiogope mazingira unayopitia. Ukiwa una maono ya kuwa na watoto wazuri, usitishwe na mazingira ya kukosa wachumba, kukosa watu sahihi wa kuwa nao. Kaa naishi katika hayo maono na katika picha iliyoko ndani, ishi hiyo, utafikia maono ama utafikia hatima ama utafikia mwisho wa kile ambacho unatamani Mungu afanye kwa ajili yako. Haleluya! Watu wengi kwenye notebook wanaandika maono, anaandika ndoto. Mwaka huu lazima nianze biashara. Januari tu inaanza sasa kusema Januari ilikuwa ni mbaya. Mwezi wa pili unafika, ngoja ninajiandaa. Mwezi wa tatu, ngoja ninajiandaa. Mwezi wa nne, ngoja ninajiandaa. Ukifika mwezi wa tano tayari nusu mwaka umeshaisha. Utasema basi nitatimiza mwakani. Huyu ni mtu ambaye anazuiliwa na mazingira, maanake maono yaliyoko ndani yake yametishwa na mazingira. Wewe ukitaka kupiga hatua ama kufikia malengo ulionayo, lazima usitishwe na mazingira. Haleluya! Maono ama picha hayazuiliwi, kwa sababu sasa hivi nina maono ya kuwa mtu fulani, ila kwa sasa sio huyo mtu fulani. Kufikia huyo mtu hapa katikati kutakuwa na darasa, kutakuwa kuna changamoto, kutakuwa kuna challenge nyingi, ila inategemea utazivukaje hizo challenge. Haleluya! Kitu chochote unachotaka lazima uthubutu, lazima ujaribu, lazima uanze, lazima ukiishi hicho ambacho unakiona. Una ndoto ya kuwa mwalimu, hata kama ukifeli, rudia tena. Ukifeli, rudia tena. Ukifeli, rudia tena. Una ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, ukifeli, rudia tena. Ukifeli, rudia tena. Ukifeli, rudia tena. Maono hayazuiliwi na mazingira. Huwezi fanikiwa kama utakuwa unashindwa kushindana na mazingira na ukayashinda. Haleluya! Kwa hiyo mtu mwenye maono, mtu mwenye ndoto hajawahi zuiliwa na mazingira. Ulishawahi waza mtu aliyetengeneza ndege hii inayoruka kule angani, unafikiri aliamka tu mara moja tu na kuitengeneza ikawa inaruka? Alianza process, alifeli mara nyingi, alijaribu hichi, lakini kwa sababu ana ndoto alipambana mpaka ndoto yake ikatimia. Kwa hiyo mtu mwenye ndoto au mama mwenye picha hawezi zuiliwa na mazingira. Usiangalie mazingira ya hapa. Wana wa Israeli walikuwa wana ndoto na wana picha ya kwenda nchi ya ahadi, lakini hapo katikati walikutana na mazingira magumu. Wakafika pale wakakutana na bahari ya Shamu, lakini hawakuangalia, hawakukata tamaa. Walitaka kuuliza, tunapitia wapi tufike kule ambapo tunatakiwa kufika kwenye nchi ya ahadi. Wakafika mahali wakakutana na njaa kali, wakafika mahali wakakutana na changamoto nyingi nyingi, lakini kwa sababu walikuwa wana ndoto ya kwenda nchi ya ahadi, hawakuangalia yale mazingira, hawakuangalia changamoto zile, mpaka wakakutana pia na magonjwa, wakatengenezewa pia nyoka ili akipata changamoto akiangalia ile nyoka anapona. Angekuwa ni mtu ambaye hana picha, hana maono ya kufika nchi ya ahadi, basi kwenye bahari ya Shamu angekwamia pale pale.
Lakini kwa sababu mtu ana maono kwenye jangwa, safari yote ya kuzunguka kule jangwani, kwa sababu kama, hebu tufikiri ama tutafakari wote, safari ya muda mchache kufika iliwagharimu muda mrefu, ila kwa sababu walikuwa wana ndoto na walikuwa wana picha ya kufika nchi ya ahadi, walivumilia, na sio wote walifika, lakini walisimamia msimamo wa ule ule wa kufika kwenye nchi ile. Haleluya! Kwa hiyo kijana, unataka kuwa profesa, unataka kuwa genius, unataka kuwa mtu mkubwa, unataka kuwa mtu maarufu, ndoto yako isizuiliwe na kitu chochote. Ndoto yako isizuiliwe na kitu chochote. Ndoto yako isizuiliwe na kitu chochote. Kuwa mbunifu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu mwenye maono hazuiliwi. Mimi huwezi zuilia maono yangu, huwezi zuilia ndoto zangu, huwezi zuilia chochote cha kwangu, huwezi zuilia. Kama ninajua ninaenda sehemu fulani, njaa haiwezi kunizuilia, magonjwa hayawezi yakanizuilia, chochote hakiwezi kunizuilia, mazingira yoyote hayawezi kunizuilia kufika kule ambapo ninapaona. Tafakari hii na Mungu akubariki. Tafakari hii, mtu mwenye maono anathubutu, hawezi zuiliwa na mazingira, hawezi zuiliwa na mazingira yoyote, wala changamoto yoyote haiwezi kamzuilia mtu mwenye maono ama mtu mwenye ndoto. Shikilia ndoto yako, shikilia picha yako mpaka uone ikitokea. God bless you. Mungu akubariki sana. Asante.